Tunawasalimu watu Kristu tumaini letu. Yaani kila mmoja ajue kwamba Kristu ndiye tumaini lake, hata kama ana shida namna gani, hata kama ana wasiwasi namna gani, ajue kwamba katika Kristu yote yataisha na sote tutakuwa watu wapya na tutafufuka. Hivyo Kristu yuko pamoja nasi na Kristu anatusaidia. Hivyo hasa kwa wale na vile vile kwetu sisi tunapotoleana zawadi, tunapofurahi, tukumbuke wale wenye shida. Ndio wakati wa vile vile wa kuwatembelea wagonjwa, kuwatembelea wazee, kuwatembelea wale ambao hawawezi, kuwasaidia wale ambao hawatakuwa na chakula siku ya Christmas. Sisi ndio kuwafanya Christmas yao iwe nzuri, hasa kwa namna ya pekee watoto. Tena mimi ninachosahau juu ya Christmas moja ambayo ilikuwa muhimu sana na wala haina lolote la kufanya na mimi ni askofu na mimi ni padre, ni ile kama walivyosema wale ambao hawawezi. Mwaka 1981 nilipata ajali kubwa sana, kichwa chote kikapasuka. Nikakaa pale hospitali kwa wiki nzima, nilikuwa sijui kitu, niko karibu kwenye koma, nikiongea kidogo naongea uchizi. Halafu nikakaa hospitali ya Bugando kwa mwezi mzima. Na baada ya mwezi nilikuwa nirudi nyumbani Bukoba, nilikuwa bado Bukoba, nilikuwa bado kijana miaka kama 32 hivi. Na ila nilikuwa sioni hamu ya kurudi Bukoba kwa sababu nilikuwa sioni vizuri, nilikuwa na pepesuka pepesuka, kwa kweli nilikuwa nasikia vibaya. Na Christmas ya mwaka 1981 nilikwenda Kahangara, ni karibu na ni kule Mwanza. Nikasali pamoja na watu Christmas usiku. Walikuja Wasukuma wengi sana, walivyokuwa wanaimba, hata wale wasiokuwa Katoliki walivyokuwa wanaimba juu ya Kristo mwenye tumaini, Kristo mwenye uwezo. Yani nilimaliza misa usiku, nilikuwa na mapadri wengine wakaimba usiku kucha mpaka asubuhi, wanaimba nyimbo za kumshukuru na kuleta tumaini kwa Bwana. Nilipotoka pale nikapata nguvu mpya, nikarudi Bukoba, nikapata nguvu za kupona na kuweza kuendelea mpaka leo, ni zaidi ya miaka 30 na kitu bado naendelea. Hivyo kwa kweli Christmas hiyo si sahau. Neno langu ni hili. Tunapoongelea juu ya Christmas, tunaongelea juu ya amani. Amani kwa watu wote wenye mapenzi mema, ndio ujumbe wa malaika wa Christmas. Na sisi tunapoadhimisha Christmas tuwe na amani. Amani kwetu sisi, amani katika familia zetu, kazini na kila mahali ambapo tupo. Ya pili ni kuombea taifa letu. Tumwombee rais wetu, tuwaombee viongozi na tuwaombee wote wote waliopo, ili waweze kutupa amani, waweze kutuletea maendeleo, waweze kutuletea mshikamano na kuweza kufanya kazi pamoja. Huo ndio ujumbe wa Christmas. Huo ndio ujumbe wa Christmas. Amani, upendo na mshikamano. Na ni kwa maneno hayo nawatakia kila mmoja heri ya sikukuu ya Christmas inayotupeleka kuelekea mwaka mpya wa 2018. Tukila Christmas vizuri, tukiisherehekea vizuri, tutaingia vizuri katika mwaka mpya unaokuja. Sisi Bukoba tena asante sana kwa kunikumbusha hilo. Tumeuita Ganyira Samehe. Ganyira Samehe. Maanake tumeona mwaka huu kuna mambo mengi sana yametendeka katika mwaka. Umepata maudhi, umepata shida, sasa samehe na anza upya. Usipeleke vinyongo mwaka unaokuja. Usipeleke shida zako mwaka unaokuja. Acha nyuma. Fanya ukurasa mpya na enda mbele. Hapo utafanikiwa. Lakini ukienda na mizigo yote katika mwaka mpya na vinyongo vyote katika mwaka mpya na kulipiza kisasi katika mwaka mpya, mwaka wako utakuwa umekwisha kabla haujaanza. Ganyira samehe ndio ujumbe wa mwaka mpya.